Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tutaweza kupata ombi ili tuweze kuendelea na somo la asubuhi. Tulikuwa tumeendelea na mafungu machache hayo, si tuliweza kugusia. Nakaribisha hata wale ambao wanafuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Hapa tunaendelea na mafundisho na tuko hapa shuleni St. Charles Mtego, hapa ndipo tuko sasa. Na mahubiri yanaendelea na tunawakaribisha. Unaweza ku subscribe na kulike na kucomment, na utakuwa jumbe ambazo tutakuwa tukiendelea nazo zitakuwa zikikufikia ukiwa wa kwanza. Kwa sasa naomba tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi ili tuweze kuingia kwa fundisho. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Tuendapo kujifundisha somo hili, tunaomba uwe mwalimu wetu. Mimi nisimamapo kunena, naomba nitumie jinsi ulivyotumia mitume na manabii. Hata wale wanaosikiliza, naomba sindi kuwapa Roho wako Mtakatifu ili neno hili lipate nafasi kwao. Jitukuze kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tuliweza kuangalia kuhusu kurudi kwa Kristo, tukaweza kuona Waibrania 9:28, tukaweza kuangalia Yesu akiisha kutolewa sadaka mara moja atatokea mara ya pili, si ndio? Na tukaweza kuangalia katika Yohana 14:1 hadi 3, tukaweza kuangalia Yesu anasema tusifadhaike, kwa maana kwa Baba kuna makao mengi, si ndio? Na mstari wa 3 akamalizia kusema anaenda kutuandalia mahali, na akiisha kuandaa mahali atakuja tena ili atukaribishe nasi tuweze kuwa mahali atakapo kuwepo. Na tukaweza kuangalia kitabu cha Matendo 1 mstari wa 9 hadi 11. Tuliweza kuangalia kisha kusema hayo aliweza kunyakuliwa kwenda mbinguni. Na hapo ndipo watu wawili waliweza kutokea wenye nguo nyeupe, na walipotokea waliuliza watu wa Galilaya, mbona mumetazama mkiangalia mbinguni? Wale watu wa Galilaya waliweza kufahamishwa kwamba Yesu vile alivyoenenda ndivyo atakavyorudi. Na tuliweza kuangalia fungu la mwisho asubuhi katika somo la morning devotion, kitabu cha Waibrania 13:2, tukaona tusisahau kuwakaribisha wageni, kwa maana wengine wakikaribisha wageni waliweza kukaribisha malaika, si ndio? Hivyo ndivyo tuliweza kuangalia asubuhi. Na kwa sasa tutaweza kuendeleza fundisho hili, kwa maana maandiko yanauliza hivi. Ningeomba tuweze kuingia katika Mathayo 24:45. Matthew chapter 24, Matthew chapter 24 verse 45. Matthew chapter 24 verse 45 inasema nini?
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu,
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake,
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake? Kumbe kuna kupewa chakula kwa wakati wake.
Wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna chakula ambacho unaweza kula siwe si za wakati huo siweze kudhuru, si ndio?
Ndio.
Ndivyo, kwa maana tunaona mtumwa mwaminifu anapeana chakula kwa wakati wake.
Wake.
Na chakula hiki ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana 4 mstari wa 34. Tuone chakula hiki ni chakula gani?
4:34.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
chakula changu ndicho hiki,
chakula changu ndicho hiki.
niyatende mapenzi yake
Niyatende mapenzi yako.
aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Nikaimalize nini?
Kazi.
Nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kutenda mapenzi ya Baba ama mapenzi ya Mungu ni chakula, si ndio? Ukisikia chakula cha wakati, mtumwa mwaminifu kupeana chakula cha wakati ni kupea watu ujumbe ambao Mungu amekusudia waweze kufanya nini? Kutimisha. Maneno ya Mungu ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 16. 15:16, kitabu ni cha Yeremia. Yeremia chapter 15 verse 16. Neno la Mungu ni chakula. 15 verse 16 Yeremia.
Inasema.
Ndio.
Maneno yake yalionekana,
Maneno yake yalionekana, yani maneno ya Bwana. Maneno ya Bwana yalionekana. Endelea.
nami nikayala,
Nami nikafanya nini? Nami nikayala.
na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu.
Na maneno yalikuwa furaha kwa nani? Kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona katika Mathayo chakula cha wakati, tumeona ni maneno ya nani? Ya Mungu. Na kama tutakubali kuyala tutakuwa na furaha. Kama hivyo Yeremia anavyosema, alikula akaweza kukua na nini? Na furaha. Tutaweza kuangalia fungu lingine. Tumeweza kuona Matthew chapter 24 verse 45. Tukaona mtumwa mwaminifu anapea watu chakula kwa wakati wake. Kwa maana Mungu apendi tuweze kukaa bila kujua ameweza kutufunulia ujumbe wa wakati. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Matthew chapter 24 verse 15. Matthew chapter 24 verse 15.
24.
24 verse 15 Matthew.
15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lililonenwa na nabii Danieli
limenenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu. Endelea.
asomaye na afahamu.
Asomaye na afanye nini? Na afahamu. Asomaye na afahamu. Hivyo kwa maana Mungu anapenda sisi tuweze kusoma na tuweze kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tusipo kusoma na kufahamu tutafanya nini? Tutapotea. Kusoma na kufanya nini? Na kufahamu. Sasa kitabu cha Danieli kimenena nini? Na kabla tuweze kufika hapo, ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7 inasema nini?
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana hatafanya neno lolote
Bali kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bali atawafunulia manabii siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kujua wakati tunaona Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na ndivyo kwa maana Yesu aliweza kutufunulia wakati alikuwa katika mlima wakati alikuwa pale katika mlima wa Mizeituni, aliweza kuangalia hadi mwisho. Yesu akaweza kuangalia akaona matokeo vile kutakavyotokea, na hata Yesu aliweza kuwafunulia watumishi wake hata nyakati. Na ndivyo kwa maana tunaenda kujifundisha mambo machache yanayohusiana na siku 2300. Tunaenda kujifundisha machache tukiwa tukijifundisha somo la kuhusu marejeo ya Kristo. Ningeomba tuweze kuangalia kitabu cha Matthew chapter 24 verse 3. Matthew chapter 24 verse 3. Inasema nini?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, endelea, wakisema,
wakisema, tuambie mambo hayo
tuambie mambo hayo
yatakuwa lini,
yatakuwa lini,
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
na ni nini itakuwa, ni nini dalili ya kuja kwako na ya nini na ya mwisho wa dunia.
na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu aliweza kuuliza maswali, aliweza kuangalia kwa jicho la unabii. Na wakati huo alikuwa hakuwa amekufa, alikuwa anauliza maswali akiwa katika mlima wa Mizeituni. Na wakati aliweza kuuliziwa haya maswali katika mlima wa Mizeituni, samahani, wakati alikuwa katika mlima wa Mizeituni, katika Matthew chapter 24 verse 3, wanafunzi wake walienda wakamuuliza maswali na Yesu akawajibu vyema. Na Yesu aliweza kuangalia tangia mwanzo hadi mwisho, nyakati ya vile kutakavyoendelea. Ndivyo kwa maana msomaji, ningeomba tuweze kuingia katika kitabu cha Isaia 46 mstari wa 9. Isaya 46 verse 9 na 10.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani cha kale. Ni Yesu anazungumza kupitia manabii. Nasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, yaani mambo yaliyopita. Ehe.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu anatuambia kupitia nabii Isaya, anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Endelea.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale.
Endelea. Anatangaza tangia mwanzo hadi mwisho mambo hata ambayo hayajatendeka, si ndio? Mungu ni mwaminifu na ni wa kweli na tena ni wa haki. Anatufunulia maneno hata ambayo hatujaiona kwa macho, mambo yaliyopita miaka kadhaa anatufunulia. Na ndivyo kwa maana kuna historia tunaenda kujifundisha sasa kuhusu kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Hapa tukiweza kuangalia, tunaona kuna watu walikuwa wakijua nyakati na wanajua jambo linalofaa kutendwa. Ningeomba tuweze kuenda kwa Nyakati wa Kwanza 12 haya ya 31. Nyakati First Chronicle ama Nyakati. Nyakati ni wa kwanza 12 aya ya 32. Nyakati wa kwanza 12 mstari wa 32. Nasema nini?
Na wa wana wa Isakari,
Kwa wana wa Isakari, rudia tena.
na wa wana wa Isakari,
Na kwa wana wa Isakari,
watu wenye akili za kujua nyakati,
watu wenye nini?
Akili za kujua nyakati.
Watu wenye akili wa kujua nyakati. Watu wenye akili wa kujua nyakati. Endelea.
Kujua yawapasayo Israeli yawatende,
Wajuao yawapasa Israeli kufanya nini?
wayatende.
Wayatende. Hapa tunaangalia wana wa Isakari walikuwa na akili kwa ajili ya kutambua nyakati na kile ambacho Israeli linafaa kufanya nini? Kukitenda. Na ndivyo kwa maana hata sisi tunafaa kuwa na hata sisi wenyewe leo tunafaa kuwa na akili tujue ni nini Mungu anapotaka tuweze kukitenda kwa wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukijua wakati huu napaswa kufanya hivi, wakati huu napaswa kufanya hivi, hakuna wakati utajikuta umeweza kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana programu zote zimefanya nini? Zimepangwa kwa orodha. Hivyo ndivyo tunaona wana wa Isakari walikuwa na akili ya kutambua nyakati. Kumbe kuna nafasi hata sisi wenyewe tuweze kutambua nini? Nyakati. Kwa maana tukitambua nyakati tutakuwa tumesaidika pakubwa. Kwa maana hatutakuwa careless, si ndio? Tutaweza kujipanga. Ningeomba tuweze kuingia Mhubiri 8 mstari wa 5. Mhubiri ni 8 mstari wa 5 inasema nini?
Aishikaye amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu.
Endelea. Na moyo wa nani?
Wa hekima
Na moyo wa hekima utambua nini?
hujua wakati na hukumu.
Ujua wakati na hukumu. Wakati utajua wakati, ukiwa na hekima utajua wakati na nini? Na hukumu. Sasa ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli 20, Danieli 8, Danieli 8 mstari wa 14. Daniel chapter 8 verse 14. Danieli ni 8 mstari wa 14.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
2,300
2000 na nini?
300.
2000 na nini? Na 300. Ehe.
Ndipo patakatifu
Ndipo patakatifu
patakapotakaswa.
patakapotakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Biblia inatujumulishia kwanza, anzia mstari wa 13 tusikia ni nini kwa hapo. Mstari wa 13.
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena,
Ndipo nikasikia mtakatifu mmoja akinena akisema nini?
na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yatendalo hata lini
Ehe. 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 Ehe.
kukanyagisha patakatifu na majeshi.
Ehe.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2,300.
Akamwambia ngapi?
2300,
Ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mahesabu ambayo yako ndani ya Biblia na yote tumeona katika Amosi 3 mstari wa 7, hakuna lolote Mungu atakalolitenda bila kufanya nini? Kufunulia watumishi wake manabii. Hapa tunaona hizo siku 2300. Hiyo ni lesson ambayo ni refu, lakini kile tulikuwa tujifundishe leo ni kuhusiana na kurudi kwa Yesu. Kwa maana ametuambia, tumeona akiulizwa maswali na aliweza kujibu swali moja baada la lingine. Hapa kwanza ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 17. Tuweze kuangalia wakati sasa tukiendelea hadi tuweze kuangalia kama Mungu atatujalia ndani Yeremia 50 mstari wa 17.
Yeremia 50.
Samahani, si Daniel, ni Yeremia. Yeremia 50, Yeremia 50 mstari wa 17. Inasema nini?
Israeli ni kondoo aliyetawanywa,
Israeli ni kondoo aliyefanya nini? Aliyetawanywa.
Simba wamemfukuzia mbali kwanza mfalme wa Ashuru.
Kwanza ni nani?
Simba wamemfukuzia mbali
Simba wamemfukuzia mbali
kwanza mfalme wa Ashuru
mfalme wa Ashuru.
amemla,
Ehe,
na mwisho Nebukadreza huyu mfalme wa Babeli.
ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuelezea kwamba mfalme ambaye alitangulia aliweza kutangulia kumula Israeli, tunasikia ni Ashuru, mfalme wa Ashuru ama Syria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ufalme huu wa Syria uliweza ndio ulitangulia katika Israeli, wakaweza ukatesa Israeli miaka ya 723 BC, wakati wa mfalme aliyekuwa anaitwa Hosea. Ningeomba tuweze kuingia Wafalme wa Pili, Second King chapter 17 verse 1. Second Kings chapter 17 verse 1. Inasema nini? Wafalme wa Pili.
Katika mwaka wa 12
Ehe,
wa Ahazi mfalme wa Yuda, Hoshea mwana wa Ela alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria.
ehe, ehe. Endelea,
Akatawala miaka 9.
endelea,
Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana,
endelea.
ila si kama wafalme wa Israeli waliomtangulia.
Ehe,
Naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru
ehe, mfalme wa Ashuru.
akakwea juu yake.
Endelea,
Hoshea akawa mtumishi wake, akampa kodi.
endelea. Ehe,
Mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hoshea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa So
ehe, endelea. Ehe,
mfalme wa Misri, wala hakumletea kodi mfalme wa Ashuru.
ehe. Mstari wa 5 inasema nini?
Ndipo mfalme wa Ashuru akakwea
Ndipo mfalme wa Ashuru, Syria, ehe,
katikati ya nchi yote,
katikati ya nchi yote,
akaenda Samaria,
ehe, akausuru.
akahusuru miaka 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akausuru miaka 3. Hapo mfalme wa Syria hapo ndipo aliweza kuingilia, akaweza kukamata wana wa Israeli vile tumesikia katika Yeremia 50:17 na mwishowe Nebukadneza. Hapo Israeli pale Yerusalem ikawa imebomolewa, na wakati Israeli iliweza kubomolewa, waliweza kukaa pale Babiloni muda wa miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wakati Nebukadneza pale Danieli 1:1 aliweza kuchukua wana wa Israeli pale katika nchi yake, akaweza wakawa kama mateka pale muda wa miaka 70. Kitabu cha Danieli 9 aya ya 2. Danieli 9 aya ya 2 nasema nini?
Katika mwaka wa kwanza,
Katika mwaka
mwaka wa kwanza.
Danieli 9:2.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli,
Mimi Danieli,
kwa kuvisoma vitabu,
kwa kuvisoma vitabu,
nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana limejia.
Kumbe kile kiliweza kusaidia Danieli kujua miaka ni kusoma nini?
Kitabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kilisaidia Danieli kujua miaka ni nini? Kusoma nini? Anasema kwa kuvisoma vitabu alitambua nini?
Miaka.
Alitambua miaka. Na hata sisi tunafaa kusoma vitabu ili tuweze kutambua miaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunafunguliwa hata sisi, kama hivyo nabii aliweza kuchunguza vitabu, kusoma vitabu, akaweza kujua wakati. Hata sisi tunafaa kuvisoma vitabu ili tujue nini? Wakati ama nyakati ambazo tunazoishi jinsi zilivyo na kile tunavyofaa, vile tunavyofaa kutenda kwa wakati wetu. Endelea na malizia andiko.
Nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii, ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Endelea. Endelea. Yaani miaka ngapi? 70. Sasa hapo waliweza kukaa pale Yerusalemu, waliweza kukaa zamani, waliweza kukaa Babiloni muda wa miaka 40, muda wa miaka 70. Na wakati walikaa pale miaka 70, sitarejelea hiyo historia sana. Waliweza kuruhusiwa na mfalme anaitwa Artasasta katika Ezra, wakaweza kuruhusiwa wakaenda kufanya rebuilding of Jerusalem, wakaenda kufanya rebuilding ama kuripea kuta cha Yerusalemu zilizokuwa zimebomolewa na mfalme Nebukadneza ama ni utawala wa Babiloni. Sasa hatutarudia hayo maneno sana, tutaweza kuangalia siku hizi 2300. Hizo siku 2300, kwanza hiyo siku katika kiunabii, siku moja inasimamiwa na mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku tunaenda kuziangalia kwa maana zimezungumziwa kwa njia ya unabii, tutaweza kuona hiyo ni miaka mingapi. Kwanza ningeomba tuweze kuingia katika kitabu cha Hosea, Ezekiel 4 mstari wa 6, tuweze kuangalia hizi siku ni ngapi. Ezekiel chapter 4, chapter 4, Verse 6 inasema nini?
Tena utakapotimiza hizo, utawala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40,
Endelea. Ehe. Ehe. Siku ngapi? Siku 40. Endelea.
siku moja kwa mwaka, kwa mwaka mmoja.
Siku moja kwa nini? Siku moja kwa nini? Kwa mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona one year, one day, yani siku moja. One day equals one year. What about 23 days? 2300 days. Kama hapa tunaona siku moja ni mwaka na siku 2300 zitakuwa miaka mingapi? Cross multiply, si ndio? Hiyo ni swali kidogo, hii ni hesabu kidogo, si ndio?
Ah.
Utasema 23 times 1, si ndio?
Inabaki ngapi?
Zinakuwa 23, zinakuwa 2300 years, si ndio?
Ah.
Hivyo miaka ndivyo ilivyo. Sasa hii miaka unajua kuanzia hapa hadi wakati mtu ambaye alikuwa anaitwa William Miller, utaweza kukuta alikuwa akihubiri Yesu anakuja 1844 44. Ikawa Yesu hakuwa anakuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati tunapojifundisha mambo ya kurudi kwa Yesu, kuna mwingine aliyekuwa ameinuliwa na Mungu kutangazia watu waweze kujiandaa na Yesu anakuja. Sasa ikawa Yesu hakuwa anakuja hapa duniani, alikuwa akiingia katika hekalu la mbinguni. Hiyo sasa, lakini kwa wakati wetu, wakati huo miaka ya wakati huo Yesu alikuwa wakitangazia anakuja mwaka wa 1840 na ngapi? Na nne. Lakini akawa Yesu hakuwa anakuja hapa duniani, alikuwa anaingia katika patakatifu, alikuwa akiingia patakatifu pa patakatifu ili kufanya hukumu la upelelezi. Najua hili jambo tunafaa kulijua, kwa maana tunafaa kujua wakati ambao tuko ni wakati upi, si ndio? Tunafaa kujua ni wakati upi tuko ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya marejeo. Kwa maana Yesu tukiangalia hata miaka ni miaka kidogo sana imeweza kubakia Yesu aweze kurudi. Na kabla ya hiyo tunafaa kuwa tayari leo, kama vile akija leo tufanye nini? Tuende. Kwa maana hakuna yule anajua kama utalala leo uamuke kesho, si ndio?
Ah.
Kwa maana hata yule anatoka anaenda na gari tu, anajua tu anaenda akijua atafanya nini? Atarudi, si ndio? Lakini inashindikana, anashindwa kurudi nyumbani. Anapata accident, pengine analala hapo. Na kile kitalingana ni ule uhusiano aliokuwa na nani? Na Mungu. Ehe, sasa hapo najua tumeweza kuangalia. Kuna fungu lingine moja ningeomba tuweze kupurugu mwaka. Mwaka mmoja unawakilishwa na siku. Kitabu cha Mwanzo 29 verse 21 to 27. Ningeomba uweze kuingia kwa hiyo kitabu Genesis.
Ama ingia soma hilo andiko msomaji.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia,
Ehe. Ehe. Maana siku zangu zimefanya nini? Ehe.
niingie kwake.
Endelea.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Ehe. Ehe.
Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Endelea. Endelea. Ehe. Ehe.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake.
Ehe. Ehe. Endelea.
Ikawa ilipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anazungumziwa hapo ni nani?
Lea.
Ni Yakobo, si ndio? Alikuwa amefanya kazi kwa kina nani? Alikuwa amefanya kazi kwa Labani, si ndio?
Ndio.
Alikuwa afanye muda wa miaka ngapi?
Saba.
Alikuwa afanye kazi kwa Labani miaka 7 kwa ajili ya kumpata binti yake, si ndio?
Saba.
Awe mke wake, si ndio? Hapo sasa kuna ukora aliofanyiwa pale, kwa maana wale walikuwa Wamidiani, si ndio? Ama hawakuwa, walikuwa na kausa zao. Labani walikuwa na desturi zao, au kuwa uoe mdogo wakati yule mkubwa ako nyumbani. Hizo zilikuwa desturi zao. Ndipo kwa maana unaona kile aliweza kufanyia Yakobo, na pale sasa Yakobo vile akaona yule alikuwa akifanya kazi miaka 7 ili aweze kuruhusiwa kumuoa awe mke wake, akawa si yeye, ikawa na amemuingilia huyu, atafanya kazi miaka ingine 7. Malisi, endelea na andiko. Pointi lililo muhimu lile tulikuwa tukitafuta, ningeomba tuweze tusije tukatoka nje ya mada. Ehe.
Akamwambia Labani, ni nini hiyo uliyonitenda?
Ndio. Ehe.
Sikukutumikia kwa Raheli?
Ehe.
Mbona umenidanganya?
Endelea.
Labani akasema, havitendeki hivi kwetu, kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Timiza siku zako saba.
Timiza siku ngapi?
Saba.
7 days. Timiza siku zingine ngapi? 7. Ehe.
Nasi tutakupa huyu, naye kwa utumishi utakaotutumikia miaka 7 mingine.
Ehe. Ehe. Miaka 7 mingine. Ukisikia 7 days, hiyo ni miaka ngapi? Ni miaka 7. 7 days utafanya siku zingine ngapi? 6. Pale ilinenwa kwa njia ya unabii. Akaweza kufanya tena kazi muda wa siku 7. Siku 7 tumesikia ni miaka 7. Hivyo kwa maana tumeweza kuangalia tukaweza kuona 23 days zimejumlishwa kama miaka, imejumlishwa kama miaka ngapi? Miaka 2300. Na sasa hapa kutoka 457 BC wana wa Israeli walipewa muda wa majuma 70. Walipewa 70 weeks. 70 weeks waweze kutubu. Hapa walipopewa muda huu hawakutubu na hukumu ikaweza 70 times 70 inakuwa ngapi? 490, si ndio?
490 days. 490 days.
Na 09.
Ndio.
Nango na 09 kwanza kusikia.
70 weeks. Na wiki moja iko na siku ngapi? Siku 7. Wiki moja iko na siku 7, si ndio? Utasema 27 times 70, si ndio? Itoke siku ndio itatoka siku 490. Ningeomba tuweze kuingia Danieli 9 mstari wa 24. Soma hilo andiko.
Danieli.
Danieli 9 mstari wa 24.
Muda wa majuma 70 ameamuriwa juu ya watu wako.
Muda wa majuma ngapi? 70. Endelea.
Ameamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa
Endelea. Ili kukomesha makosa
na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho
Endelea. Na kufanya upatanisho. Endelea.
kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri nao na nabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Endelea. Na kumutia mafuta nani? Mafuta nani? Mtakatifu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Endelea na andiko.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwe kwa amuru ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu.
Yaani rebuilding of Jerusalem, na tumeweza kuangalia rebuilding of Jerusalem hapo kuanzia wakati huo tumeweza kuangalia ni wakati huo ndio tunaona hapo ndipo hii miaka imeweza kuanzia kwa rebuilding of Jerusalem. Malizia andiko.
Kutakuwa na Masihi aliye mkuu.
Kutakuwa na Masihi aliye mkuu ambaye ni Kristo.
Kutakuwa na majuma 7.
Kutakuwa na majuma 7.
Na katika majuma 62
Na katika majuma ni kama weeks. Majuma ni weeks 62.
Utajengwa tena pamoja na njia kuu za
Hapa tu 7 times 7 plus 62 ni ngapi? 69, si ndio? Na tuliona hapa ni 70, si ndio? Hapa tumeona kuna majuma mawili masaba na kuna majuma mangapi? 62. Ukijumulisha inakuwa ngapi? 69. Kuna wiki moja inafanya nini? Inabaki. Hapa tukiona 70 minus 69, hapa si ni kuna wiki inaachwa. Wiki hii tutaenda kuiangalia. Malizia andiko.
Na handaki naam katika nyakati za taabu.
Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali.
Masihi atafanya nini? Atakatiliwa mbali. Sasa kile tunaenda kuangalia hiyo wiki moja. Hiyo wiki moja, si ndio? Wiki moja iko na siku ngapi? Wewe uko hapo nyuma. Unasikia? Wiki moja iko na siku ngapi?
Saba.
Yes? Wewe ndugu. Wiki iko na siku ngapi?
Saba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki moja iko na siku 7. Wiki moja iko na siku 7, si ndio? Danieli 9 mstari 27, chapter 9 verse 27. Daniel chapter 9 chapter hiyo ambayo ulikuwa ukisoma.
9:27.
Daniel 9 verse 27. Nasema nini?
Naye atafanya ngano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Kwa juma moja tumeweza kuona one week. Kwa juma moja
Na kwa nusu juma hiyo.
Sikia. Juma tumeona iko na siku ngapi? Juma ni wiki. Kwa Kiswahili inaitwa juma, si ndio? Juma iko na siku 7, si ndio? Katikati ya juma ni siku ngapi? Nusu ya 7 ni ngapi?
3.5.
3.5.
Ni tatu na nusu. Sema divide 2 hapa, si tutapata 3 and a half. 3.5. Kama 3 3 and a half, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutatumia hii ili tuweze ku round off. Si ndio? Hapo ni miaka 3.5. Na kwanza tunaona kabla hiyo wiki mtiwa mafuta kuingia kazini, kile kinafanyika anatiwa nini? Mafuta. Ama Danieli 9 mstari 24 imesema. Bwana Yesu asifiwe. Atatiwa mafuta. Sasa Yesu je, alitiwa mafuta lini? Alitiwa mafuta lini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 10 aya ya 38. Tuweze kuona Yesu alitiwa mafuta lini. Kwa maana akiisha kutiwa mafuta, hapo ndipo hiyo wiki inaanzia. Tuone Yesu alitiwa mafuta lini na Roho Mtakatifu. Ni wakati gani alitiwa mafuta? Matendo Act chapter 10 verse 38. Inasema nini?
Habari za Yesu Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu,
jinsi alivyomtia mafuta na Roho nani?
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alitia Yesu Roho Mtakatifu ni lini?
Kitabu cha Matthew chapter 3 verse 16. Wakati Yesu alibatizwa, baptism. Kitabu cha Matthew chapter 3 verse 16. Matthew chapter 3 verse 16. Tuone wakati Yesu alitiwa mafuta. Kwa maana akitiwa mafuta anaingia katika hiyo wiki sasa kazini. Katikati ya hiyo wiki anamaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba ingia kwa hilo andiko.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Yaani wakati Yesu alitiwa hiyo mafuta, Danieli anasemea ni wakati alipobatizwa. Rudia andiko tena.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
mara akapanda kutoka majini, na tazama,
Na tazama, mbingu zikamfunika,
mbingu zikafunuka, zikamfunukia. Endelea.
akamwona Roho wa Mungu akishuka
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama nini?
kama hua.
Kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona Yesu alijazwa Roho ama aliweza kutiwa mafuta wakati alipobatizwa na Yohana Mbatizaji pale Jordan, pale mto Jordani. Na wakati Yesu aliweza kubatizwa, alibatizwa mwaka wa 27. Hivyo ndivyo historia inavyothibitisha Yesu aliweza kubatizwa mwaka wa 27. Kwa maana hapa AD kuna kitu kingine hatujajifundisha, kuna kitu kinachoitwa number line. Inaitwa number line ama hii mnasoma katika mahesabu, si ndio? Integers. Ni mnasoma kitu kinaitwa kuna zero. Hapa unaambiwa kuna negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, hivyo negative 5. Hapa ni plus 1, plus 2, plus 3. Ninaendanga hivi. Hii ni positive.
Umekosea hapo kwa zero kwa plus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku ni BC.
Hata sijakuelewa kabisa.
Na huku ni AD.
Sina.
Huku ni BC, huku ni AD.
Sina idea.
Miaka mbele ilikuwa subtraction, ndio ilikuwa ikifanyika. Hivyo kwa maana unaona tunatoka BC tunaenda AD. BC wengi imetumika kama before Christ, si ndio? Na hapa AD nayo ni after Domini, yaani miaka ya Kristo ama baada ya AD, after death of Christ, si ndio?
Mweupe hesabu tu.
Tena akabatizwa.
BC before Christ, si ndio? Hivyo ndivyo inavyoendelea. Sasa hapa
Bado.
tukiweza kutoka Majuma 69, majuma 69 iko na ama majuma 69 iko na siku ngapi? Yes? 69 iko na siku ngapi?
3.6.
Ni 483. Bwana Yesu asifiwe. 70 times 9.
63.
63, ndio? 70 times 6.
42.
48.
42, si ndio?
48. 483.
70 times 6.
42 plus 6, 48.
42. 42 plus 8.
48.
Plus 6. Hiyo tunapata 483 days. Si ndio? Tunapata 43 days. 483 days. Na tukipata 483 days, na siku zote tuliona ni 490 days, ndio? Tukisema 490 kama niweze kupangusa hapa, tuliweza kuangalia siku ni 490 days, si ndio? Minus 483
Days.
ni ngapi?
4, 7,
7.
Hapa ni ngapi?
7,
10.
Hapa ni 10 minus 3
7.
7, si ndio?
Hapa ni 0. 0.
Hapa haitaweza, si ndio?
Itabaki 7 tayari.
Ngapi?
7 days. Hivyo.
Samahani. Kuna jambo nimefanya ambalo hii ni 457, si ndio? Ilikuwa 457.
Wewe. 0.
457 minus 483 takuwa ngapi?
Negative 37.
Negative Haya.
Negative 37. 34.
7 minus 3.
4. Negative 34.
7 minus 3
4.
ni 4, si ndio?
Negative 34. Negative 34. Negative 34.
Ama tu negative 30.
4.
Hapa si ni 7. Hapa si ni 4. Hapa ni ngapi? Hapa inakuwa 15. 15 minus hii ni negative 3, si ndio? 34, si ndio? Ama si niko hivyo? Sasa ikiwa 34 ikivuka side ile ingine itakuwa positive, si ndio? Ikivuka side ingine inakuwa positive. Na ndio hii unakuta ndio 34 AD. Hivyo ndivyo inavyopatikana. Hapa tunaona hivyo ndivyo inavyopatikana hapo.
Kwa maana tunaona hapo ni alafu sasa hapa ndipo hiyo 490 iliweza kuishia. Hapo ndipo 490 ilipoishia, na katika hii 490 hapo iliweza kukomea. Ni wakati pale Stefano aliweza kuuawa kwa mawe. Na kabla tuweze kufika hapo, tumeweza kuangalia 27 27. Hapo ndipo Yesu aliweza kubatizwa, na wakati Yesu alibatizwa mwaka wa 27, Bwana Yesu asifiwe, aliweza kuingia kazini muda wa siku tatu na ngapi? Na nusu. Hiyo ni Danieli 7:29. Yesu katikati ya wiki alimalisha kazi yake, kwa maana hapo ndipo aliweza kusulubiwa. Ukisema 27 plus 3 inakuwa ngapi? 27 plus 3 inakuwa 30. Sasa ikiwa 30, tuliweza kuangalia hapa si ni 3 and a half. 3 and a half hii unaweza round off, si ndio? Alafu yani 3.5 iko na uwezo wa ku round off, unajumulisha hapa na kuwa miaka ngapi? Miaka 4. Ukisema 27 plus 4 inakuwa ngapi? 31 AD. Hiyo tunafanya calculation kwa maana hii iko na uwezo wa ku round off, kwa maana iko nusu, si ndio? Na kama iko imefika nusu ingeendelea tu hivyo. Sasa miaka 3 na nusu Yesu aliweza kuhubiri hapa duniani, na miaka 3 na nusu kuisha akasulubiwa msalabani katika mwaka wa 31 AD ama 30, mwaka wa 30 na miezi 6 pale, kwa maana mwaka ni wa miezi 12. Ningeomba tuweze kuingia Luka chapter 13 verse 7. Alikaa muda wa miaka 3 na nusu na akaweza kuacha kazi kwa wanafunzi nao wafanye miaka 3 na nusu.
Luka
Luka chapter 13 verse 6 na 7. Tuko pamoja? Wewe huyo hapo hapo. Tumefika wapi? Tumefika kwa Luka ngapi?
13 verse 7.
13 verse Luka chapter 13 verse 6 inasema nini?
Akanena mfano huu.
Akanena mfano huu.
Mtu mmoja akiwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu.
Endelea.
Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate.
Endelea.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii
Ndio. Miaka 3 hii.
naja nikitafuta matunda juu ya mti huu, nisipate kitu.
Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu katika Israeli ikiwa kama mtini, yaani alikuja kutafuta matunda miaka 3 na nusu, lakini hakupata. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ikapewa nafasi nyingine moja iweze kufanyiwa kazi, ikaendelea ikaendelea hadi wakati ilifika mwaka, kwa maana Yesu wakati alifika alifanya kazi miaka 3 na nusu akiwa na wanafunzi, ilifika mahali akaweza kusulubiwa mwaka huo wa 30. Na wakati huo, kwa maana kazi yake haikuwa imekamilika kwa wana wa Israeli, kazi haikuwa imekamilika kwa wana wa Israeli. Ndipo akaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Matthew chapter 10 verse 5 akasema nini? Yesu baada ya kukaa na wanafunzi miaka 3 na nusu akaambia wanafunzi nini? Chapter 10 verse 5 kitabu cha Matthew.
Hao thenashara Yesu aliwatuma,
Hao thenasara Yesu aliwatuma,
akawaagiza akisema,
akawaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msiende,
katika njia ya mataifa msifanye nini? Msiende. Yesu baada ya, yani wakati alifanya kazi miaka 3, aliambia wanafunzi wake njia ya mataifa wasiende, waende kwa nini? Kwa kondoo.
Wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Endelea.
Afadhali shikeni njia wakaende kondoo waliopotea.
Kutafuta kondoo wa Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Hapo wanafunzi wa Yesu wakafanya kazi nao miaka 3 na ngapi? Na nusu, wakijaribu kutangaza ujumbe Israeli ambao walikuwa wafanya nini? Watangaziwe. Yesu katika mwaka wa 27 AD, Yesu 27 AD ndio alipobatizwa na Yohana Mbatizaji. Na wakati alibatizwa mwaka wa 27, akafanya kazi miaka 3 na nusu. Mwaka wa 30 pale ama 30, mwaka wa 30 akaweza kuuawa pale msalabani. Yaani hiyo tumeweza kuround off ikawa 31. Hapo Yesu akaweza kusulubiwa, na ile wiki, hiyo wiki haikuwa imekwisha. Hapa tuliona wiki iko na siku 7. Siku 7 tuliweza kuangalia ni miaka mingapi? Miaka 7, miaka 7. Katika hili wiki Yesu katikati akaweza kufa pale msalabani, na wiki haiku imeisha, akaasia wanafunzi wake waweze kuendelea na miaka 3 na nusu. Na ndipo kwa miaka 3 na nusu walipoendelea, katika mwaka wa 34 AD mtu anaitwa Stefano, Stephen akaweza kuuawa kwa mawe mwaka wa 30 AD. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Stefano alipouawa mwaka wa 34, ujumbe ukatoka ukaenda kwa mataifa, kwa Gentiles. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46. Wakati ujumbe wana wa Israeli walikataa ujumbe katika, ningeomba tuweze kuingia kitabu kabla niingie hiyo, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51. Wakati mwaka wa 34 hapa ndipo waliweza kukataa ujumbe uliokuwa ukitumwa manabii. Wakati Stefano alitumwa wakamkataa, wakakataa neno la Mungu. Wakati aliwapea historia ya Israeli jinsi ilivyo, waliweza kukataa. Ehe,
51.
Ndio.
Enyi wenye shingo ngumu,
Stefano aliwaambia wana wa Israeli, enyi watu wenye shingo ngumu. Endelea.
msiotahiriwa mioyo wala masikio.
Endelea. Baada ya kuwapea historia vile ilivyo, vile mlivyofanya, yani kutoka zamani sana. Ndivyo kwa maana tunafaa kujifundisha historia. Akaweza kuorodheshea, mkaenda Misri, mkatoka, mkaendelea, mkafanya manabii, hivyo vyote akaweza kuweka mbele yao. Ndivyo akawaambia mwisho nini? Ehe.
Siku zote mnapinga Roho Mtakatifu
Siku zote mnapinga Roho Mtakatifu. Endelea.
kama baba zenu
Kama baba zenu. Ehe.
walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Endelea. Ehe.
Ninyi yupo katika nabii ambaye baba zenu
Ehe. Hawakumuudhi.
hawakumuudhi.
Sasa hapa wakawa wamekataa ujumbe, wakawa wamekataa ujumbe kabisa. Wana wa Israeli wakakataa ujumbe ambao Mungu alikuwa amewatumia, na ikawa sababu hiyo wamekataa ujumbe, hata yule alitumwa na ujumbe ambaye ni Stefano wakamuua. Na baada ya kumuua, sasa ni nini kilifanyika? Matendo ya Mitume 13:46. Acts chapter 13 Verse 46. Ni nini kiliendelea?
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
lilikuwa neno la Mungu lineno kwenu kwanza,
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
kwa kuwa mumelisukumia mbali,
na kujiona nafsi zenyu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Endelea. Wawageukia mataifa. Hapo ndipo ujumbe uliweza kutoka katika Israeli ukaenda kwa mataifa sasa. Na kabla ujumbe kusambaa katika dunia, Yesu kuna maneno aliweza kuambia, na hiyo tutaweza kujifundisha. Naomba tugusie mambo machache, kwa maana dakika ni chache tuko nazo. Kitabu cha Mathayo chapter 24 verse 3. Matthew chapter 24 verse 3. Tuweze kuangalia mambo machache hapa mbele.
24:3.
Ndio.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni,
Sasa wakati Yesu alikuwa pale katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
wakisema,
Yaani historia inaendelea kujirudia. Endelea.
tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Endelea.
Nayo ni dalili za kuja kwako
Na dalili ya kuja kwako. Endelea.
nayo mwisho wa dunia.
Na mwisho wa dunia. Mstari wa 33, 24:33 Matthew. Nasema nini?
Nanyi kadhalika mnaonapo
Nani? Kuna maneno Yesu amezungumza hapo. Kuna ni mengi hayo, tutasoma kwa wakati wake, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nafasi tukipata hapo tutapitia baadhi. Hapo tutaweza hapo tunaangalia Yesu anawaambia hayo yote kadhalika ninyi nanyi muyaonayo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu nini?
mlangoni.
Yu karibu mlangoni. Yaani mnaweza kuyatazama na kuyafanya nini? Kufahamu. Sasa kadhalika nanyi muyaonayo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Mstari wa 34 hapo hapo.
Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote
Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita. Yesu akaweza kuhakikishia. Yesu akaweza kuhakikishia wanafunzi wake akiwa katika huu mwaka wa 30, kwa maana hiyo tuliona ni mwaka wa 30 na nusu ama ni vile, akiwa katika huo mwaka aliweza kuambia wana wa Israeli katika kizazi hiki hakitafanya nini? Hakitapita. Hata
yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini
Rudia mstari wa 34.
amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Hata hayo yote yatakapofanya nini?
Timia.
Kutimia. Akawaambia kizazi hiki hakitapita. Na kizazi ni cha miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kujua kizazi hicho Yesu alisema hakitapita. Kitabu cha Waibrania 3 mstari wa 9 na 10, tuweze kunukuu fungu moja hapo tuweze kuona kizazi ni kiko na miaka ngapi, ili tuweze kuona ni miaka ngapi Yesu aliahidia aliweza kuahidia wanawake ama wanafunzi wake, kizazi hicho hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Kitabu cha Waibrania 3 mstari wa 9 na 10. Hebrews ama Waibrania ni 3:10, Waibrania 3:9 inasema nini?
Hapo baba zenyu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
Endelea.
Kwa hivyo nilichukizwa na kizazi hiki.
Miaka ngapi?
40, 40 years. Kizazi kiko na generation iko na 40 years. Sasa ni generation gani hii Yesu alisema haitapita hata hayo yote yatimia? Ni wana wa Israeli. Tukisema mwaka wa 30, kwa maana hapa tuliona ni miaka 3.5, hapa tuhesabu kwa ufupi tu 30, si ndio? Tuseme 30 plus 40, kwa maana tumeona kizazi ni cha miaka 40. Yesu akiwa huu mwaka wa 30, mwaka wa 30 na nusu, akaweza kusema kizazi hiki hakitapita. Ukisema mwaka huo Yesu alikuwa akizungumza plus hiyo 40 inakuwa ngapi? 70. Hapa ndipo unakuja kuona mtu anayeitwa Titus. Hapo ndipo aliweza kuzinduka akaweza kuangamisha Waisraeli. Sasa hapo hatutaendelea sana, tutaendelea kwa wakati mwingine kwa sababu ya muda. Ningeomba tutaweza kuanzia kwa baadhi ya sehemu ili tuweze kuendelea na sehemu ya pili, si ndio? Tuweze kuangalia hali muda ambao tulio nao, vile tunavyofaa kujiweka tayari. Kama wewe ulikuwa umelala, uweze kuamuka. Kama ulikuwa umelala kiroho, uweze kuamuka, tuweze kujiandaa, kwa maana Yesu anakuja muda usio mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja muda usio mbali. Na ndivyo kwa maana mahesabu ya Biblia tunafaa kujifundisha, kwa maana haya yako ndani ya Biblia na watu hawajifundishi. Na tuliweza kuona wana wa Isakari walikuwa wenye hekima wa kujua nyakati na mambo ambayo wanapaswa kufanya nini, wana wa Israeli wayatende. Ningeomba tuweze kusimama na wimbo namba 83. Wimbo namba 83. Tusimame na wimbo namba 83. Wimbo namba 83. Ningeomba mmoja anaweza nipea kitabu. Wimbo namba 83. Ewe skuli ya Sabato upasuri sana. Sing. Ewe skuli ya Sabato upasuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu hapa una raha, ndipo yako Yesu, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nitolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri,
Nije kwako leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama goti lako halina shida, ningeomba tuweze kunyenyekea, tuweze kupiga, tuweze kuomba kwa njia ya kupiga magoti. Kama goti lako halina shida lolote, tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Tutaweza kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, liinuliwe milele zote. Kwa kutujulisha ujumbe wa wakati, tunaomba tupe nguvu ya kuenda sawasawa na ukweli ambao umeweza kutufunulia, ili tuweze kujiandaa zaidi na zaidi kwa ajili ya mrejeo urejeapo mara ya pili. Umeweza kutufunulia siri hizi ndani ya maandiko yako matakatifu, ili tusiwe na mashaka yoyote kuhusiana na kurudi kwako. Tupe Roho wako Mtakatifu, malaika wako watakatifu wazidi kututembelea, wazidi kufanya kituo pamoja nasi katika ibada hii ya leo, uweze kuhimidiwa milele zote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.